Kutusaidia.
Mwanamume mmoja ambaye ni mhudumu wa bodaboda katika eneo la Gitaru, Kabete, kaunti ya Kiambu, alipoteza maisha yake papo hapo baada ya kugongwa na matatu ya uchukuzi wa umma na baadaye umati uliokuwa na ghadhabu wakaiteketeza moto matatu hiyo. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wamedai matatu hiyo ilikuwa upande mbaya, dereva akijaribu kukwepa msongamano wa magari wakati barabara ikijengwa. Wanataka ujenzi wa barabara hiyo kuharakishwa ili kuondoa ama kumaliza msongamano unaoshuhudiwa mara kwa mara, wakisema unasababisha maafa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi waliokuwa wamejitokeza wameshtumu kitendo cha kuteketezwa kwa matatu hiyo, wakitaka wenzao kukoma hulka ya kuongozwa na ghadhabu na badala yake kufuata sheria za barabarani.
Matatu ilikuwa inashuka pande ya Wangige, lakini ikafikiria kuibia barabara pande ya dereva. Jamaa wa nduthi wa pikipiki alikuwa anashuka akienda Wangige, na yeye pia akafikiria vile ameona dereva amerudi pande ya makanga, akaamua kwenda pande ya dereva. Akiamua kuingia, dereva wa Nissan akiamua kuibia barabara, akagonga mtu wa pikipiki na akamuua. Sasa hasira ya wananchi nadhani ndio imechangia kuchomwa kwa hiyo Nissan.
Watu kuchukua sheria mkononi haifai kwa sababu wenye gari labda hawananga makosa, lakini dereva anakuwa ndiye ako na makosa, na wakati watu wamechukua sheria mkononi na kuchoma gari, wanapeleka mwenye gari hasara ambao hakuwa wamejitayarisha. Kwa hivyo ni vizuri kusema watu wasirudi kuchukua sheria mikononi, wanangoja na ili uchunguzi inafanyika na ili mwenye ako na hiyo hatia anaweza kupelekwa mbele.
Wakazi wa maeneo ya Shauri Yako.